When did the US Fed begin raising the interest rates?
Maybe 2 years ago.
Happy New Week na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo amemkuta William Samoei Ruto akijaribu kudanganya live ndani ya runinga ya Citizen TV hapa nchini Kenya. Mtazamaji, William Samoei Ruto amejiembarrass mwenyewe ndani ya runinga ya Citizen TV baada ya kuzungumza mambo tofauti kabisa na mambo ambayo alikuwa ameyazungumza miezi mbili tatu ambayo imepita. Nikwambia kwamba mtu ambaye amezoea kudanganya, utafika mahali udanganye, usahau vile ulidanganya jana, uongee mambo mengine tofauti. Kumbe jana uliongea hivi, leo unaongea hivi. So upatikane tu live live ukidanganya. Last time uliona vile Citizen TV walimfanyia Moses Kuria pamoja na wengine ambao waliojiwa pale, wakajaribu kusema kwamba bei ya mafuta imeenda chini, kumbe ripota mmoja wa Citizen alikuwa supermarket, eh? Wakaulizwa mafuta ambayo imeenda chini iko wapi, kwa sababu sisi hatuoni mafuta imeenda chini. Kwa hivyo ukidanganya uongo uko na mwisho wake. Hebu sikiliza kwanza kidogo William Samoei Ruto vile alikuwa anazungumza jana akiwa Citizen TV akijibu maswali magumu ambayo aliulizwa mpaka akatoa jasho. Sikiliza.
In April last year, you did say that you will bring down, or the shilling will come down to about 115. This is an interview on accountability. That shilling has moved from 120.37. We are looking at 153.78 by Friday. And this is the central bank official rate. We also know that this is not the actual rate that actually Kenyans are spending when they go to buy the dollar. You promised that the government-to-government deal will fix this problem. Has it failed? And if so, what really happened?
Let me tell you, my brother, if I hadn't structured the G2G deal, the dollar today maybe would be at 250. That's how serious it would be. Why? Because the US Fed kept on increasing their interest rates.
When did the US Fed begin raising the interest rates?
Maybe 2 years ago, immediately after the COVID situation, that is when they began to increase.
Meaning they were already doing this by the time of your election.
But they were not at 5.2.
No, I'm just asking in terms of what was happening.
Yeah, they had begun. They had begun.
I asked that because in April this year, that's when the government-to-government deal started.
Correct.
And I remember your deputy, Rigathi Gachagua, saying that those people that have dollars in their houses, it is time to sell because you're just about to suffer loss.
Yes. Yes.
Yourself, you said that you see it going below 120, $115 even.
Correct. Correct.
So if you have all this information, why then promise something that was also bound to the changes in the global economy? And now you're saying it could have gone up to 200.
You see,
Which figure do we trust?
So mtazamaji, huyo ni William Samoei Ruto. Sam Gituku hapo amehakikisha kwamba William Samoei Ruto ameshikwa na kigugumizi kwa sababu ya maswali ambayo amemuuliza live live bila kuweza kumuongopa, kwa sababu si ni yeye alisema hivi, alafu yeye sasa ndio anakuja kusema mambo mengine tofauti tofauti. Unaona mtazamaji, na hivyo ndio William Ruto amezoea kuambia Wakenya. Akiwa Mombasa anasema hivi, akiwa Nairobi anasema hivi, akiwa Nairobi anasema hivi, akiwa Kisumu anasema mambo tofauti tofauti. Nataka sasa nikuoneshe vile alizungumza kuhusu high cost of living, kwa sababu hapo ndio Wakenya walikuwa wanangojea. Si alisema kwamba uchumi uko stable. Sasa baada ya siku mbili tatu tukasikia wanasema kwamba government iko broke, haina pesa yoyote hata kwa kulipa wafanyikazi wa serikali. Wakati wanasema kwamba sasa uchumi wa Kenya uko stable. Sasa nataka nikuoneshe vile aliulizwa maswali magumu kuhusu uchumi ama kuhusu high cost of living hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, na akina Sam Gituku ambayo ndiye ametrend sana kwa sababu ya maswali magumu ambayo amemuuliza William Samoei Arap Ruto. Kabla sijakuwekea hiyo video nyingine, mtazamaji wangu, na kuomba tu kidogo, kama ni mara yako ya kwanza kututazama, chukua sekundi yako moja ama mbili hujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili ukiachia video huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, Kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba uchukue sekundi yako moja uweze kulike hii video pamoja na kuishare, ndio Wakenya waone vile uongo wa William Samoei Ruto umefika mwisho. Pia unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na ukituachia maoni yako unaweza ukatuambia unatutazama kutoka kaunti gani kama uko hapa Kenya, na kama uko nje ya Kenya unaweza ukatuambia unatutazama kutoka nchi gani. Bila kupoteza muda, nataka kwanza tumsikilize William Samoei Ruto akiulizwa maswali kuhusu high cost of living. Usikie vile William Samoei Ruto alijibu, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Mheshimiwa Rais, unaposema uchumi umeimarika, ufafanuzi wako wa uchumi kuimarika ni nini hasa wakati ambapo Wakenya wanalalamikia gharama ya maisha?
Number one, na ni vizuri umeuliza gharama ya maisha. Gharama ya maisha inachangiwa na vitu vitatu. Ya kwanza ni gharama ya chakula, right? Na nikisema uchumi, uchumi iko na uchumi ya tumbo. Nataka nikuulize na Wakenya wenzangu, tumefanya lolote kupunguza gharama ya chakula? Yes, we have done major steps. The price of food items is today lower than it was a year ago. It is a fact. Lakini, of course, it's not convenient for certain people to accept. That's number one. Number two, globally, where is Kenya? Uchumi wa numbers. And these are not my figures. We've brought down inflation from 9 point something to now 6.8. Those are figures, global figures of the World Bank. Number two, our economy is growing at 5.4%. Not my figures, World Bank figures, right? In fact, they quote Kenya is the 29th fastest growing economy globally. Those are figures out there. Of course, many people don't want to accept. I know that there is still no money in people's pockets. Uchumi wa mfuko ndio bado.
Bado
Yeah?
itakuwa lini?
Are we doing something about it? Yes. That is why we're spending more money in education. Yeah? We're putting more money in education. In fact, this year, we are putting an extra 120 billion in education. To do what? To make sure that we reduce outlay by Kenyans to fund education. Number two, we are putting more money in health. That is why we've passed 4 laws. What do we want to do? We want to make sure every ordinary citizen has a health insurance. Those who are paying 500 will come down to 300. We are going to make sure that we don't leave nobody behind. That is why I am going out of my way to create jobs. Today, as I talk to you, because you need to put money in people's pockets. Today, as I talk to you, 120,000 people are working in our housing program. Today, as I talk to you, we are working on export of labor, making sure that we connect Kenyans to jobs abroad. Today, as I talk to you, we are expanding the space of digital jobs. We just passed the law so that we can create ICT hubs across Kenya. I have already negotiated for digital jobs globally. Kenyans are very good at it. We are going to spread opportunities so that people can put money in their pockets.
Ni Wakenya wangapi ambao wamepata?
So that's why I'm saying we need a plan. You know, it is easy to say, let us do quick fixes. We have been doing quick fixes for a long time and we haven't gotten it right. Many people wanted me to do a quick fix by subsidizing UNGA.
I think, Mr. President, the challenge is,
I told them, let us not subsidize UNGA. Let us promote production. We will eventually get the right results better.
Mheshimiwa Rais, awali kulikuwa na mazingira mazuri pengine ya
So mtazamaji, huyo ni William Samoei Arap Ruto, rais wako wa Jamhuri ya Kenya, akijaribu kujibu maswali ambayo ameulizwa, lakini pia unasikia, unaweza ukasikia tu ama unaweza ukaniambia tu mwenyewe katika sehemu ya comment section, umesikia uongo ngapi kwa hiyo maneno ambayo William Ruto ameyazungumza? Umesikia uongo ngapi kwa hiyo maneno ambayo William Ruto ameyazungumza? Kwa hivyo ndio maana nakwambia kwamba mtu ambaye amezoea kudanganya inakuwa ni vigumu sana kuendelea kuzungumza maneno ambayo amedanganya jana kuyazungumza leo, kwa sababu ni uongo, atasahau hata maneno mengine ambayo aliyazungumza jana. So leo atakuja kuzungumza maneno tofauti kabisa.
So, tofauti na yale ambayo aliyezungumza jana. Ndio maana unaona William Samoei Ruto saa zingine anapata shida sana, kwa sababu mambo ambayo ameyazungumza akiwa Mombasa, akifika Nairobi akitaka kuyarudia anayarudia kimakosa, kwa sababu ajui vile alisema huko, kwa sababu si kweli. Ruto nimekuja kumsoma kwamba ni mtu ambaye yeye anapenda kuzungumza tu ndio watu wafurahie kwa wakati huo, lakini akitoka pale alifanyii kazi tena, ameshamaliza kulifanyia kazi. Na nimekupa mfano sana, hata nimekupa mfano na gazeti moja ya Marekani ambayo inaitwa Bloomberg, ambao walikuwa wanasema kwamba William Ruto sasa umetupromise mambo mengi kuhusu hii mambo ya climate change. Sasa jaribu kufanya mambo kwa sababu promises na kuzungumza kumekuwa kwingi, lakini hatuoni chochote ambacho kinafanyika. So si sisi tu ambao tunalalamika kuhusu William Ruto kutudanganya ama kuzungumza mambo mengi bila kuweza kuyatimiza. Kwambia William Ruto ni yule mtu ambaye akikuahidi kitu bila shaka utafurahi ukikiona. Akikwambia leo kesho nitakununulia simu, kabla hujaona hiyo simu ukianza kusherehekea itakula kwako. Kwa sababu mpaka uione hiyo simu ndio uanze kusema yes, nimepata simu ambayo niliahidiwa. Lakini William Samoei Ruto akikuahidi jambo alafu unachukulia tu poa, unasema kama ni rais amesema hivyo bila shaka itafanyika hivyo. Tutaingoja, utaingoja sana. Kama unakumbuka vizuri Gachagua akisema kwamba wakiwa na Ruto akisema kwamba mtu ambaye ameweka dollars aanze kuziuza kwa sababu itaanguka vibaya sana, inaenda hata 100. Itaanguka vibaya sana na ataenda hasara. Huyo ni Gachagua alikuwa anasema hivyo. Anasema mtu ambaye ameweka dola aanze kuiuza mapema kwa sababu itaanguka vibaya sana, kwa sababu dola zinaenda kuanguka chini vibaya sana. Sasa sijui watasema nini kwa sababu kufikia sasa dola inaenda 160. Inaenda iko 153, sasa inaelekea 160, na walikuwa wanasema kwamba itaanguka. Kwa hivyo wale ambao waliuza sasa hivi ndio wanasikia hasara, kwa sababu kama wangeiuza leo at least wangepata kitu, kwa sababu si unakumbuka wakati wa Uhuru ilikuwa 120 hapo. Sasa hivi imepanda mpaka 153, jambo ambalo walisema kwamba na mdomo yao wenyewe, sio sisi tulisema. Walisema kwamba watakuja kufanyia kazi mambo ya dola, wahakikishe kwamba imerudi chini kabisa. Kuhakikisha kwamba hata mtu ambaye alikuwa amezieka auze haraka haraka, kwa sababu asipouza basi atakuja kwenda hasara. Lakini sasa niambie kufikia sasa wamefanikiwa ama ndio zinaendelea kupanda tena zaidi? So sijui wakizungumza huwa hawajui vile watafanya. Unajua nilikwambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza akazungumza kuahidi mambo mengi lakini hajui vile atayafanya. So amezungumza tu ndio anaona kwamba ni rahisi, lakini hajui vile njia ambayo atatumia kuyafanya. So wakati wanazungumza hivyo, sijui kama walikuwa wanajua vile watafanya ndio hiyo dola iende chini, ama walikuwa wanazungumza tu kufurahisha umati wa watu na kufurahisha Wakenya na kuwapa hope Wakenya. Sijui, kwa sababu vile amehojiwa hapo na runinga ya Citizen, umesikia vizuri kabisa kwamba inaonekana wazi kwamba alikuwa anazungumza tu kufurahisha watu, kwa sababu inaonekana kwamba ameshindwa. Vile tu alisema kuhusu bei ya mafuta, si ulisikia alisema kwamba yeye hana uwezo kabisa wa kushughulika na mambo ya mafuta, hawezi akapunguza ama kuongeza bei ya mafuta. The same same William Ruto alikuwa anasema kwamba atakuwa anatumia akili yake, yeye hatatumia pesa za subsidy kama Uhuru Kenyatta, hatatumia akili kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeenda chini na bei ya vitu imeenda chini. Wiki mbili ambazo zimepita tukasikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba huyo ndio majority leader, akisema kwamba mtaanza kuona bei ya mafuta inaenda kwenda chini na ni kwa sababu ya ile kazi ambayo William Samoei Ruto anaifanya. Ruto mwenyewe anasema kwamba hakuna kitu amefanya bei ya mafuta kushuka. So unaweza ukaangalia tu uone kwamba hawa ni watu ambao wako wenyewe hawajui vile wanasema, wanaambia wananchi. Wanaongea tu ndio, wanaongea tu mambo yapite, lakini hawajui vile wanaambia watu. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu kutokana na vile William Samoei Ruto amezungumza siku hii ya leo akiwa na runinga ya Citizen. Unakubaliana naye ama una maneno tofauti ama una maoni tofauti? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao bado wanakubaliana na William Samoei Ruto, lakini inaruhusiwa kwa sababu ukiona amefanya vizuri unaruhusiwa kumsifu na kusema kwamba yuko sawa. Lakini ningependa kusikia pia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.